Tuliona ni vyema tukawatembelea ndugu zetu au jamii iliyoko karibu na sisi tuweze kuwakabidhi shuka kwa ajili ya wagonjwa katika kituo hiki. Mara kwa mara huwa tunatoa au tunaangalia jamii inayotuzunguka, tunatoa kitu kama hiki ambacho tumeleta leo. Tulishawahi kutoa tena shuka, lakini zilikuwa kwenye jukwaa. Lakini baada ya hapo tukaona ni vyema hawa wanaotuzunguka tuwaone kama majirani zetu. Kwa hiyo sisi kama Arusha Teachers SACCOS tukaona ni vyema tujiandae tuwape hichi kidogo kwa ajili ya huduma kwa jamii. Na tupo pamoja na makamu mwenyekiti na bodi ya Arusha Teachers SACCOS kwa niaba ya walimu wote wa chama cha walimu. Tumeanza kutoa mashuka, tuliguswa kwamba tunafahamu kabisa katika jamii wagonjwa ni wengi. Na sisi kama taasisi ndogo ya kuweka na kukopa tukaona ni vyema tukaisaidia serikali yetu iliyoko madarakani kuhudumia jamii, kwa sababu kwanza tunamshukuru rais wetu, anajituma sana, amejenga hospitali nyingi, dispensary nyingi, lakini sisi pia kama wananchi tunatakiwa tusaidiane naye kuweka vitu kama hivi ili wagonjwa wanapokuwepo waweze kupata ile afya. Idadi ya shuka tulizokabidhi hapa leo ni 50 na ni kiwango kidogo, lakini kama tukiendelea kubarikiwa zaidi tutaongeza.
Kwa kweli jambo la kukumbuka jamii ni jambo muhimu sana, na ni rai yangu pia, nitoe rai yangu kwamba SACCOS zingine zote popote pale zilipo nchini ni vyema kwamba wangeweza kukumbuka jamii ambayo inazunguka pale, na isiwe kwa SACCOS tu, pia makampuni na mashirika mengine huwa yanakuwa na jamii ambayo inafanya nini, inaizunguka. Kwa hiyo ni vyema tukashirikiana na serikali kukumbuka na kusaidia jamii zile ambazo zinazopatikana katika yale mazingira ambayo kampuni zetu na SACCOS zetu zinafanya kazi au zinaendesha shughuli zake.
Tulikuwa na upungufu shuka 34, ila kwa sasa hivi yani tuna raha, na ndio maana unatuona wauguzi tuna amani sana. Unajua shuka ni kweli zinatumika na yani jinsi zinavyoendelea kutumika zinachakaa, yani uhitaji utaendelea kuwepo, yani sio kwamba yani leo tumepata kwa leo kwa sasa hivi yani hitaji letu tunashukuru, ila jinsi muda unavyoendelea tukaendelea kufua zinafanyaje, zinachakaa. Na kwa ukweli yani tunapenda kila mtu akae sehemu ambayo ni safi, kwa sababu shuka zetu kwa kawaida mtu akizitumia tunafanyia decontamination na chlorine. Sasa jinsi unavyoendelea kutumia chlorine, sabuni kwenye mashine zinafanyaje, zinachakaa.